Mi naomba nitoe kamfano kadogo afu utafafanua.
Haina shida.
Okay. Nilikuwa judge wa Miss Tanzania mwaka 2021 kama sijakosea.
Okay, kwa hiyo ni hivi karibuni kabisa.
Aside from hii ya kina Tracy ya 2023. Hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza kuwa judge. Anyway, so wakati ambapo mnatafuta wale, yani mnakuwa mnawasikiliza wale wasichana wanakuja na project zao, wanakuelezea vitu vyao ambao wanataka kufanya, kwa nini na hivi na kadhalika. Sasa kuna dada mmoja alikuwa anatokea Kigamboni, yeye akasema kuwa amesomea mambo ya ameenda kusomea pale chuo cha ustawi wa jamii.
Okay.
Nikamuuliza ni nini ambacho kilimpush kuchagua yani path hiyo ya career. Akaniambia wazazi wake walifariki, lakini wazazi wake walikuwa wana neema sana, wako na baraka sana, walikuwa na majumba na mabiashara mengi sana, lakini wazazi walipofariki sasa wakawa hawakuandika wosia. Kwa hiyo ikabidi mahakamani sasa kwenye kesi za mirathi ya kwao ikabidi watafute, kwa sababu kwa yeye ndo mkubwa and she was only what I think 22 wakati ambao anagombea pale. Kwa hiyo ina maana alikuwa bado mdogo, alikuwa under 18 wakati ambao wale wazazi wanafariki.
Ah, kwa hiyo yule ambaye anapewa dhamana kwa ajili ya kusimamia mirathi lazima awe ni mtu mkubwa na awe mtu wa karibu wa familia.
Ehe. Ehe. Yes. Mjomba, shangazi, baba mdogo na mama mdogo na kadhalika.
Ndio.
So hakuwatendea haki wale watoto. Na yule mtoto yani msichana aliona na alishuhudia jinsi gani ambao alikuwa ananyanyaswa kwa mali au urithi ambao alikuwa ameachiwa na wazazi wao. Kosa moja tu ambalo wazazi hawakufanya ni kuandika wosia.
Ni kutoandika.
Kwa hiyo wale watoto wali lose kila kitu. Kwa hiyo yeye ana hasira ya kutafuta upya, kuanza upya kutafuta maishani. So pamoja na kuwa amesomea kitu tofauti, lakini alikuwa anakubali kufanya hizi kazi ndogo ndogo, labda waitress kwenye hoteli hii hapa, kesho anaenda kufanya sijui kwenye duka fulani, baadaye masaa mawili baadaye yuko kwenye sijui, yani anafanya vitu vingi vingi ili aweze kuwalea wadogo zake.
Yes. Baba, si ndio sauti ya Manka?
Yes, sauti ya Manka, very true.
Sauti ya Manka. Yaani hajaandaliwa, hakujua na hakuandikiwa wosia wa aina yoyote ambayo ni legal document.
Yes. Sawa sawa. Ehe.
Yaani kabisa inatambulika kisheria ikifanyika vizuri. Na wanakaga nao Rita na kadhalika. Kuna utaratibu wake na baadaye tuko na mtaalamu. Si ndio?
Yes.
Lakini hiyo story bwana inasikitisha kwa sababu gani? Imagine kama mzazi, there's nothing ambayo usingeweza kufanya kwa ajili ya mwanao.
Ndio.
There's nothing haswa.
Na probably hata hivyo vyote ulivyovitafuta ni kwa ajili yao, comfortability yao.
Asante sana. Na haswa mama. Unajua, yani mama ana ule ukaribu wa ziada kwa sababu gani? Yeye ndio amemleta mtu duniani.
Sawa sawa.
Amembeba, amemlea, yani amemwonya, yeye ndio ameona kikua kabisa. Sasa inasikitisha pindi ambapo vitu vyote ambavyo umevipigania kuvipata kwa ajili ya kumlea mtoto wako vizuri na yeye amlee mwanae vizuri, vinapotea in the flash of an eye, in the blink of, yani vinapotea overnight.
Kabisa.
Yani msiba, let's say msiba umeisha. Msiba umeisha. Yani kuna watu ambao yani wako kwenye msiba pale, waangalie vizuri kwenye msiba. Next time ukienda kwenye msiba, kuna watu ambao wanapiga mahesabu yao. Ile yangu, ile yangu.
Hii gari mimi nachukua. Ile stall pale, ile duka lao lile ambalo alikuwa ameweka pale barabarani pale la kwangu lile.
Alafu kuna kiwanja hawajui, alikuwa amenunua, alikuwa amenishirikisha, hawajui kuhusu kiwanja hicho.
Ehe. Ehe. Na kuna pia ile shamba lile la Bagamoyo. Yeah.
Alafu mimi naiuza faster. Yani by the time umegundua chochote kile imeshaisha. Hiyo gari la kabla mimi najua kadi yake iko wapi. Kwa mtu anaenda nyumbani anajifanya kama anasaidia kufanya clearance, kumbe anatafuta documents ziko wapi, nyaraka ziko wapi.
Ehe. Mifano unajua tunao mingi sana. Mimi mwenyewe nina mifano kibao ambayo tutakuwa tunakudodosea kidogo kidogo as we go by.
Ndio.
Si mpaka saa 3.
Jamani, ndio maana ni vitu vya ndani. Kwa sababu gani hivi vitu unavitafuta hadi ndani? Tunakuruhusu wewe leo hii kwa mara ya kwanza, pengine haujawahi kushare na mtu mwingine, haujawahi kuongelea kwamba jinsi ulivyoonewa wewe, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, au sio? Kwamba jamani, hii ilikuwa ni mali yangu kihalali. Lakini mtoto mdogo kama yule pale under 18 anajua kabisa baba na biashara, mama wako hivi na hivi, wana viwanja, wana nyumba, vyote vinachukuliwa kinguvu na watu wa karibu, na kinauma zaidi kwa sababu ni watu wa karibu ambao walikuwa wanajifanya watu wema, pengine hata mzazi amewasaidia.
Ndio.